Wanakwambia ukitaka furaha usichague sehemu ya kwenda kufurahia. Ni kweli?
Una maneno yako yana ukweli. So far unaweza kuona hawa jamaa zetu wana mawata player, unaweza kumuona kina Peter Shalulile, wakina Zokwani, ukija Kangwanda. So na wachezaji bora ambao unaweza kuona tulikuwa tunaona tu kwenye TV, lakini leo hii Yanga Afrika kupitia engineer wametuletea wachezaji.
Yes. Bwana, namna ambavyo sasa umeona dakika 90 za Yanga, kuna namna kocha ukimtazama hata anavyopanga kikosi chake ukielewi. Mawinga unakuta karibia wote wako ndani. Hajulikani nani yani hivyo yani. Umeonaje hapo?
Unapomzungumzia kocha Manqoba, huyu ni kocha bora kabisa. Kuna baadhi ya mashabiki wengi walimbeza kocha. Mimi nikamwambia bwana, tunapomzungumzia Manqoba hebu tumtaje kwa heshima. Unaweza kuona mfumo aliocheza leo, kacheza mfumo wa 4-3-3. Huu mfumo bwana, leo tumeona kitu kipya kabisa. Tumeona Zokwani, tumemwangalia Kangwanda. So far wachezaji bora ambao wameweza kwenda kukimbia, kupiga mashuti. Of course wamecheza vizuri kabisa. Namba 10 alicheza Mudathir Yahya, ametuonyesha kitu kipya kwamba hana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kutengeneza. Unapomzungumzia mimi ni mchezaji ambaye leo nitampa man of the match, jinsi gani alivyopiga mashuti, hata goli alofunga, magoli kama yale yanafungwa mazoezini. So far Yanga wana wachezaji wengi na huyu Manqoba ameenda kuleta kitu kwenye timu yao.
Unaiona mnakwenda sasa mkikutana mnasumbuka. Ukitazama kikosi chako ambacho nacho kimeshacheza mechi mbili.
Hebu tuweni wa kweli kabisa, ukiangalia umawinga wao, unaangalia Zokwani na huyu Kangwanda. So far ni mawinga bora kabisa. Zokwani leo amekuwa bora zaidi ya Libasse Gueye. Kwangu mimi ukinikia Libasse Gueye hapa, ukinikia na Zokwani, bado mimi nitaenda na Zokwani. What performance, what a player. Jinsi gani alivyokimbia kama digidigi. Ni mchezaji bora, unaambiwa sasa kwenye quality player ndo zinaanza kuonekana. Hawa wachezaji mechi almost ya pili au ya tatu, lakini unaona jinsi gani anavyoonyesha ubora wao. Unaambiwa hapa bado hawajafanyaje? Hawajaungana. Je, wakiungana itakuwaje? Mtu kala chuma 4, unaambiwa Yanga haijaungana. Ikiungana unaweza kuona kuna namba 10 Yanga angekopa Aziz Ki leo ingekuwaje?
Hapo 10 haipo.
Aziz Ki kwenye creativity ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona Aziz Ki ana uwezo wa kupiga mashuti, na ndio maana nasema hawa Coast leo imepata bahati sana katika kitu ambacho Coast walichobahatika Aziz Ki hajakuwepo, lakini walikuwa wanakula chuma 7.
Kwa hiyo Aziz Ki hajakuwepo ndio bahati kubwa kwa wana Mangush.
Kabisa watu wote tumeangalia mpira, unaweza kuona hawa Coast wamepata bahati sana kuto kuwepo kwa huyu Aziz Ki. Angekopa Aziz Ki angepigwa mtu wiki.
Shalulile Shashamani naona kama magoli yanamkataa vile. Vipi umeonaje mchezo?
Shalulile mchezaji mzuri. Anayekwambia anembeza Shalulile huyu hajui boli. Unaweza kuona Shalulile hajafunga, lakini angalia movement zake. Aliweza kukimbia pembeni, akatengeneza sana nafasi leo Mudathir ameenda kufunga. Unaweza kuona Shalulile hajafunga, lakini so far angalia jinsi alivyokupa ndani ya uwanja. Amewadanganya mabeki, mabeki wanadili na Shalulile, bado Mudathir anafunga. Kwa hiyo so far kwa mimi Shalulile hajafunga, lakini jinsi alivyocheza ameenda kuheshimishwa na Yanga, ni mchezaji bora kabisa. Sasa ile quality, kuna baadhi ya mashabiki wenzangu walimbeza Shalulile. Unaambiwa katika wachezaji wa kimataifa hata asipofunga, lakini kuna namna fulani, kuna namba anaenda kuiweka ndani ya Yanga. So far kwangu mimi Shalulile ni mchezaji mzuri, kacheza vizuri. Yeah.
Sawa. Unavyoiona sasa Simba iliyocheza kule na inakwenda kukutana na Singida, bado una mashaka nayo ama unaiona ina improve kutoka msimu uliopita ilipoishia na wameanza vizuri au vibaya?
Kwanza unapoizungumzia timu yangu, hebu tuweni wa kweli kabisa. Kuna makosa mengi hususan katika fullback. Hawa fullback wetu hawana uwezo wa kuhimili timu ambayo inaopishana. Kwa individual player unaweza kuona mchezaji mmoja mmoja, Simba bado tuna wachezaji bora, kuna Libasse, huyo Ura, nimemwona wale Jabari japo kapoa kadi nyekundu. Hawa wachezaji bora kwenye creativity. Lakini unapozungumzia hadhi team, tutapokutana na quality ya kweli tu kwenye kupishana, bado timu yangu ina mapungufu mengi. Unaweza kuona hawa Singida nao wachezaji wanacheza kitimu, unaweza kuona Soa mechi mbili magoli mawili. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba twenda kukutana na Soa ambaye hana hasira na sisi. Hii sasa inaweza kutupelekea kupoteza mchezo. Ukiangalia Singida jinsi anavyocheza,
So anafunga sasa hivi.
Soa kama wanavyosema anafunga, na bado Singida kwenye creativity bado Singida wako vizuri. Kwangu mimi utakuwa ni mchezo mgumu, na mashabiki wengi ambao wanaosema timu yetu imejipata, hebu ngoja angalie kwenye mchezo wa Singida. Singida kwenye hadhi team wana timu bora ukilinganisha na sisi.
Inawezekana mnakwenda kukutana na Soa mwenye hasira kali kesho.
Ya kabisa, huyu Soa anatumaini sana. Na Singida unaweza kumuona Soa ndani ya Singida mechi mbili ana magoli mawili. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kuona kwamba tunaenda kukutana na Soa ambaye hamejeruhiwa. Soa anatumaini. Kwa hiyo tuwe makini kwenye mechi yake.
Upande wa striker, upande wenu vipi hapo mpaka sasa? Maana mnaidumbia tu.
Kwenye striker si Kwenye striker shabiki ambaye atakwambia Doumbia ni mchezaji mzuri ama ni striker ambaye anaweza kutupatia matokeo, huyo shabiki hajui boli.
Yupo mwingi lakini tegemezi ni Doumbia.
Unaweza kuona Doumbia watu ambao waliokuwa wanamtetea wanamuita Peter Osmeni, leo hii wote wamemkataa. Doumbia ni mchezaji wa kawaida.
Wapo watu bado wanasema apewe muda.
Ni mchezaji wa kawaida mno. Unaweza kumuona Doumbia, kuna wengine wanakuambia kama bata, wengine wanakuambia ni mchezaji ambaye hastahili kuwepo kwenye timu yangu. Unaweza kuona Elie Mpanzu na Doumbia kwenye hadhi namba 10 bado kwenye forward bado nani? Bado Mpanzu ni mchezaji bora ukilinganisha nani? Na huyu Doumbia.
Shukrani sana.
Asante.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.